Habarini za saizi. Ya, kama NDIMBO alivyotambulisha mara ya kwanza, naitwa FATMA LIKWATA, ni kutoka Clouds Media Group. Lakini hapa nawawakilisha waandishi wa habari wa vyombo vyote, tukiwa na slogan au kauli mbiu inayosema tunakanyaga mpaka CHAN. Ni kauli ambayo imekuja kwa ajili ya kuibeba timu ya taifa ya Tanzania, TAIFA STARS, kwa pamoja kama Watanzania, kama waandishi wa habari. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, kuiunga mkono timu yetu inapokuwa inacheza, lakini kwa sasa hivi tukasema kwa nini tusiwe kitu kimoja? Kwamba sawa kila mmoja na media yake, lakini kwa nini tusiwe kitu kimoja tukafanya hamasa kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu kwa pamoja, tukaja na kitu tunakanyaga mpaka CHAN, ikiwa na maana kwamba tunacheza katika michezo ya kufuzu kushiriki michuano ya CHAN kule Cameroon mwakani, lakini kuna michezo miwili kama alivyosema NDIMBO, tukiwafunga Kenya, tukiwatoa timu nyingine inayofuata, tunakuwa moja kwa moja tumequalify kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo tukaunda grupu na tukajikusanya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya Tanzania, hususan waandishi wa michezo, tukasema tutoke na kauli mbiu moja. Na lengo ni kuiunga mkono TAIFA STARS kama nilivyosema, kuisapoti kwa namna yoyote. Najua vyombo vya habari vina jukumu kubwa sana katika kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema kwa pamoja tushirikiane, tuwe kitu kimoja, badala ya kuwa kila mmoja ana support kwa namna yake na vyombo vyake. Tujiunge pamoja, tuwe kitu kimoja, na pia tuwashawishi Watanzania wote kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania, kila mmoja na namna yake ya kuiunga mkono. Tunaweza tusifike wote katika uwanja wa Taifa katika mchezo wa Jumapili, lakini anaweza kuiunga mkono kwa namna nyingine, akakaa nyumbani akaiombea. Kuna makampuni, kuna taasisi, kuna wadau wengi sana tunaamini hapa Tanzania wanapenda mchezo wa mpira wa soka na wanapenda TAIFA STARS. Kwa wanaweza kaiunga, sio kwamba lazima uje uwanja wa Taifa, mchango wako wote, yani kivyovyote vile. Lakini kikubwa sisi tunachowaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili kuisupport timu yetu ya TAIFA STARS tukiwa tumevaa jezi zetu. Najua TAIFA STARS inatumia jezi zenye rangi ya blue kwa michezo yake ya nyumbani.
Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru waandishi waliotutangulia ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi. Shaffih Dauda jana alikubali kuiunga mkono kampeni hii, na ukifuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram utaona kwamba ameanza kupost kuonyesha kwamba anaiunga mkono kampeni hii. Edo Kumwembe pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda analifahamu hili jambo na ameahidi kutupa support kwa kile ambacho tunakifanya, kwa maana ya kuipongeza timu ya taifa na kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi. Hii ni timu yetu, hii ndio timu ambayo inatuunganisha Watanzania wote. Ukitoa timu ya taifa tunagawanyika Kariakoo, wengine watabaki mwanzoni Jangwani, wengine watakwenda upande wa pili kule Msimbazi. Lakini tunapokuja kwenye swala la timu ya taifa, sote tunaweka jezi zetu chini, tunavaa jezi ya timu ya taifa, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Kampeni hii ya tunakanyaga mpaka CHANI ilianza mapema mwezi huu kutengeneza hamasa Watanzania waione ni timu yao. Rafiki yangu Ahmed Ali alikuwepo kwenye AFCON, Wilson Oruma pia alikuwepo. Wao ni mashahidi, waandishi wa timu ya Senegal kwenye AFCON. Ilikuwa siku Senegal inacheza inabidi muwahi mapema kwa sababu waandishi walikuwa wanajaza eneo lote lile la wanahabari. Walikuwa ni wengi mno. Kwa nini? Kwa sababu timu yao inafanya vizuri, wamekuwa wakienda nayo kila mahali. Wakati huu ambapo mpira wetu wa miguu umeanza kupiga hatua, ni wakati ambao wa kushikamana pamoja na kuungana kuwa kitu kimoja kuisupport timu yetu. Sisi sote ni mashahidi. Mechi ya kuqualify hapa dhidi ya Uganda ilikuwa nyepesi kwa sababu uwanja ulijaa. Uganda wenyewe wakatetemeka, wakaogopa, tukawapiga magoli matatu tukaenda AFCON. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ni nguvu kubwa sana. Tunahitaji mashabiki. Sisi kama wanahabari tu kupitia mitandao ya Instagram kwa kipindi hiki kifupi hadi muda ambao nafika hapa tumepost zaidi ya mara 420 kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhamasisha Watanzania. Posti moja inawafikia watu zaidi ya milioni 2, na tulivyoungwa mkono na Shaffih Dauda jana, ina maana tunawafikia watu zaidi ya milioni 3 kwa post moja ambayo tunaiweka. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani tunafanya jambo kubwa. Na kwa umoja wetu tunashukuru TFF kwa support ambayo wametupa kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka kwenye mechi ya marudiano kule Kenya, na utaratibu wa safari uko vizuri. Tutapata baadhi ya wawakilishi waandishi takriban 30 au 30 na kitu ambao watakwenda Kenya kwenye mechi ya marudiano. Tunashukuru baadhi ya kampuni kama GF Trucks ambao wameshaonyesha nia ya kutusupport kwenye malazi.
Mwenzangu wa Serengeti hapa ananiambia tukitoka hapa tuzungumze kidogo nao tuone namna gani wanaweza wakatushika mkono kutuongezea nguvu kwenye malazi. Coca-Cola ametupatia vinywaji. Kwa hiyo tunapata support kubwa kwa kile ambacho tunakifanya. Lakini niwaambie kwamba hiki tunachokifanya leo kitatupa historia kubwa. Timu ya taifa ni yetu. Awamu hii mabadiliko yamefanyika benchi la ufundi, lakini pia tumetoka kuonja ladha ya kufuzu kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Tulifuzu CHAN nadhani miaka 10 iliyopita, mwaka 2009. Hatukupata ile ladha kubwa kwa sababu CHAN ndio ilikuwa inaanza, ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Lakini awamu hii tumeenda AFCON, tumeuona ule utamu, namna ambavyo inavutia kukaa kwenye television kuitazama timu yako ya taifa ikicheza, lakini namna ambavyo unashawishika kufanya namna yoyote ili nawe usafiri kuwepo pale kwenda kuandika historia. Usione wale walikuwa wakipishana kwenda, walikuwa wanakwenda kwa ajili ni swala la kihistoria. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote, nichukue nafasi hii tena kwamba hii ni timu yetu, hii ni timu ya taifa ya Tanzania.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.